Mambo vipi popote pale ulipo, karibu katika kipindi chako cha Mjasiriamali, kipindi kinachoajia kupitia UK Swahili Channel. Naitwa Omar Huseni na leo mjasiriamali wangu ambaye nipo naye katika studio anaitwa Bab Sule. Tutataka tumjue Bab Sule ni nani, shughuli zake, vipi jumuiya inanufaika na shughuli zake, vipi yuko tayari kusaidia vijana kupitia shughuli zake na mambo mengine mengi ambayo labda ameyafanya akayawacha na sababu za kuyawacha na kwa nini kastiki na kazi ambayo yuko nayo. Bab Sule, karibu sana katika kipindi chetu cha Mjasiriamali.
Asante sana, asante sana.
Bwana, nimefurahi sana kukuona
Na mimi vile vile nimefurahi kuonana na nyie tena kwa mara nyingine tena.
baada ya kipindi chetu cha mwisho, ilikuwa mwaka jana ile kama sikosei.
Naam,
Sawa sawa. Bwana, kwa faida ya watazamaji wetu, labda utupe tu kwa briefly Bab Sule ni nani? Sisi sote tunakuja kwa jina la Bab Sule, lakini utakuwa na jina lako kwa ukamilifu, alafu tujue na shughuli zako.
naam. Mimi ni Suleiman Saleh Zam, ni natokea Zanzibar kama nilivyozungumza before, na ni mtoto wa Saleh Zam, babangu yuko Zanzibar, tuko 10 na mimi ni mtoto wa tatu katika 10.
Mashaallah. Katika 10.
Naam.
Sawa. Madhumuni ya kipindi hichi cha Mjasiriamali ni kutaka kujua wale wote ambao wamejiajiri, na wewe ni mmoja wapo katika watu ambao alhamdulillah kutoka kule kwetu ni watu ambao wachache waliopata nafasi ya kujiajiri.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunataka kujua bwana, shughuli zako ni zipi?
Shughuli zangu kwa hapa nafunga satellite, madishi, CCTV camera na ni kazi za mikono kwa kifupi.
Kazi za mikono labda kama zipi? Maanake kazi za mikono zipo nyingi, kushona.
Ndio satellite, nafunga TV, nafunga TV.
Ikiwa na TV yangu mbovu labda mfano nikikuletea unaweza ukanitengenezea?
No, sitengezi TV, nafunga TV kwenye ukuta, nafunga dishi, nafunga kamera, umeona.
Okay. Okay.
Wiring zote, masuala ya TV.
Okay. Kwa hiyo ni kazi zako kubwa zina deal na masuala ya TV tu katika installation.
Sifanyi repair, yeah. Kwa hapa.
Okay, sawa. Kabla ya hapo labda kulikuwa kuna kazi nyingine zote ambazo uliwahi kuzifanya?
Kabla ya hapa nimefanya kazi naweza kusema nyingi kidogo.
Unaweza kututajia mbili tatu?
Naam, naweza kwa sababu hasa mimi kwanza ni fundi wa plumbing.
Hiyo ndio hata mimi nilikuwa nakujua kwa kupitia hapo.
Sasa hiyo ndo kazi yangu na ndo professional yangu. Hiyo kwa kifupi ndo nimesoma sana na niliwahi kuifanyia kazi sana kule nyumbani na hapa pia nimesoma, lakini nikafanya kazi sana kule. Nimesoma kule, nimefanya kazi, lakini hapa nafanya kazi ya nini, satellite.
Labda nikuulize kitu gani ambacho kilifanya usijiendeleze na plumbing hapa ukaamua kuingia kwenye satellite?
Plumbing hapa kidogo swala zito. Lengo langu lilikuwa nifanye plumbing hapa, lakini sijui, unajua tena, nadhani haikuandikwa. Satellite ilikuja tu, iliibuka hafla manake. Kabla sijaanza kufanya kazi ya plumbing, nikaamua kufunga dishi nyumbani mwangu. Nikajaribu kufunga kila siku, nikajaribu, nikajaribu, baadaye mpaka nikafanikiwa. Ilikuwa napata tabu sana.
Kwa hiyo ulikuwa unajisomesha mwenyewe kwa kupitia nyumbani kwako?
Najisomesha mwenyewe. Nilipofanikiwa kupata zile channel nikafurahi sana. Sasa kuna mwenzangu akaniambia, bwana na mimi njoo nisetie. Nikaenda nikamsetia na yeye. Tukahangaika nikaipata. Kwa hiyo ikawa pale nyumbani kwangu nabadilisha badilisha wakati mwingine ile dishi kwa sababu tayari nimeshazoea.
Ndio.
Nabadilisha position hii, napeleka position hii, position hii, alafu ikawa mwanzo nikawa nafungia watu bure.
Sawa sawa, upate experience.
Eh bwana, na mimi njoo nisetie Arabsat, na kwenda namsetia, na kwenda namsetia, na kwenda mpaka kidogo nikaona da, sasa naona hii kazi imekuwa kama tayari imeanza kunizoea, kwa nini sianze kufanya kazi? Basi nikaamua nifanye kazi. Hiyo ndio kazi yangu.
Sawa. Plumbing manake unasema umeisomea nyumbani na well, nakukumbuka tulipokuwa tunafanya kazi hotel, nishakukuona katika hotel ya Dao Palace, Tembo Hotel, unakuja unafanya kazi hizo, na vile vile umepata nafasi ya kuisomea hapa, lakini sasa utundu wako wa kutaka kuseti madishi na kuseti channels na kila kitu, ukaona plumbing haikufai, yaani haikufai kwenye satellite ndio inakufaa.
Na hapa pia ndio kufanya kazi. Ndio. Ndio.
Hii ni kwa sababu ya labda huku kwenye plumbing hakuna mshiko mzuri ukilinganisha na kwenye satellite setting, ama ni hobby tu umeamua ufanye?
Nadhani naweza kusema ni hobby tu nimeamua nifanye kwa sababu satellite kidogo ni rahisi kulinganisha na plumbing, kwa sababu plumbing ni kazi kubwa, sio kazi ndogo.
Okay.
Kama unapata fitting ya kufanya nyumba nzima, mabafu, manini, masinki, ni kazi kubwa sana, umeona. Satellite ni kazi ambayo anaweza kwenda muda wa hour, nusu saa, dakika 20 umemaliza.
Cash in hand.
Sasa plumbing inahitaji time kubwa.
Okay.
Sasa na mimi time yangu naona kwa hapa kidogo nikahisi kama itanisumbua.
Uko tight kidogo.
Iko tight, lakini bado nayo na sijaiwacha na ninaifahamu vizuri, na kama ulivyozungumza kule nyumbani ilikuwa tunagongana pale dau tembo, na kabla pale mimi nilipomaliza kusoma tu, kabla sijamaliza kusoma, labda ni bora nizungumze kidogo. Hizi kazi za mikono, fadha wangu yeye ndio kazi yake.
Ndio. Ndio master.
Yes, ndio kazi yake. Kwa hiyo sisi kama tumerithi hii kazi, tumesoma lakini tumerithi.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi ya kifamilia.
Okay.
Kwa hiyo fadha wangu yeye fundi, kakaangu wa mwanzo fundi, kakaangu wa pili fundi, na mimi mwenyewe fundi, na mdogo wangu fundi.
Kuna mwanao yote aliyerithi?
Yes, alorithi kazi yake ni wa pili, kwa sababu babangu ni fundi wa kuchonga, carpenter.
Okay. Sawa. Turudi tena kwenye plumbing.
Yes.
Kwa sababu nishawasikia watu wanasema plumbing ingawa na mambo mengi nzito na kila kitu, lakini pesa yake ni nzito zaidi, yani nakusudia malipo yake ni mazuri. Sasa je, malipo yale ya kupoteza muda ambayo yanakuwa mazuri ni sawa na kupata muda ambayo unapata na satellite dish, I mean setting, malipo yanakuwa sawa ama kutakuwa kuna big difference?
No, si sawa. Plumbing ina pesa nyingi.
Okay.
Plumbing ina pesa nyingi, na ndio sababu hasa mimi ya kusoma plumbing.
Lakini ukaona uachane nayo.
No, sikuachana nayo.
Kwa sababu sasa hivi umeweka.
Ndio sababu, kwa sababu lengo langu nikasome umeme hapo nilipoenda kusoma, kwa sababu kakaangu kasoma umeme akawa anafanya kazi, tunafanya kazi kule Unguja, ma contract makubwa makubwa tunachukua Inbai, wapi Mbweni kule wapi sijui, tunafanya ma disco light yote tulikuwa tunafunga, umeona.
Okay. Ndio.
Sasa mimi lengo langu nisome umeme, lakini brother wangu akaniambia, sikiliza, mimi fundi umeme, wewe usisome umeme, wewe soma plumbing. Nikaona no, haiwezekani. Lengo langu ni fundi umeme. Plumbing bwana, unachezea maji, makaro, manini, umeona. Sasa bro ananiambia, lakini sasa pale college kila nikiendelea baadaye nikaanza kuona mimi mwenyewe zile kazi, kwa sababu kabla hatujamaliza kusoma tunafanya kazi.
Ndio.
Ananichukua kwenye kazi, tunakwenda tunafunga umeme, tunafunga na maji vile vile.
Ndio.
Sasa fitting ya umeme na fitting ya maji hailingani. Fitting ya maji inakuwa pesa nyingi.
Ndio.
Umeona? Ndio akaniambia chukua hii kazi. Sasa mimi nimesoma umeme, wewe ukusoma hii. Tunapiga fitting moja sisi, nyumba moja contract tunafanya. Inakuwa poa.
Kwa hiyo ndugu wawili mnachukua contract ya pamoja sehemu moja.
Basi nikaendelea kusoma kwa sababu pale school college kwanza tunakuwa tunasoma benchwork. Benchwork tunafundishwa jinsi ya kutengeneza kitu.
Ndio.
Kwa sababu sikusoma plumbing tu, nimesoma mpaka kazi za benchwork ambayo naweza kutengeneza kitu.
Okay.
Naweza kutengeneza nati, bolti zile za nini, misumari, naweza kutengeneza reki, nyundo.
Okay.
Yaani vitu hivyo hata hapo kwangu kama nitaweka workshop naweza kutengeneza mwenyewe.
All right.
Kwa sababu vyote tumesomeshwa. Tumepiga welding, nimefanya kazi nyingi kwa ufupi. Kwa sababu pale unafundishwa kwamba wewe kama kazi tuseme unafanya kazi, kuna kitu kimeharibika, wewe mwenyewe uweze kutengeneza kitu kingine, so lazima ukanunue manake.
Okay.
Tunafundishwa hivyo. Sasa nikaa naangalia pale zile kazi, nikaona pale college tunaenda kufanya fitting sasa ya practical zile.
Ndio.
Jumba la ghorofa tunafanya fitting. Kazi ya plumbing ni pesa nyingi sana wanachukua. Lakini kazi ya umeme pesa yake ni ndogo. Sasa nikaamua niingie kwenye plumbing.
Okay.
Mimi mwenyewe nikaipenda pia.
Sawa.
Nakumbuka uliwahi kuwa na duka hapa, unauza vifaa hivyo vya mini TV, channel receiver, labda TV, labda zile za kuwekea TV mount, zile bracket za kuwekea TV. Bado duka lipo? Kama halipo ilikuwaje?
Duka nilifunga zamani tena. Actually ilikuwa sio duka, kwa sababu ni duka lakini kutokana na kazi zangu ile ni kama workshop. Umeona, kwa sababu kabla sijaondoka pale Unguja tulifungua workshop moja Mkunazini pale. Kama unajua kuna workshop ya Mkunazini kwenye Mbuyu pale, ni workshop yetu ile.
Okay.
Tulifungua sisi ile ambayo tunasuka mota, tunatengeza mafeni, tuna umeme.
Ndio ya.
Ile ni workshop yetu tumefungua ya kifamily na brother zangu pamoja na rafiki zetu, tulikuwa na timu kamili sisi pale. Umeona? Sasa kwa vile na mimi nikahitaji workshop hapa, ndio nikafungua ile duka, lakini ni kama workshop na ilikuwa inakwenda afadhali, lakini kama unavyosema baadaye nilifunga. Nilifunga sio kwamba imenishinda au no. Nilifunga kutokana na kuna baadhi tu ya mambo yalinifanya niweze kufunga ile duka nisiweze kuendelea tena.
Ndio.
Umeona? Na ilikuwa inakwenda, lakini kutokana na hali ya kimazingira ilibidi lazima
Ukisema hali ya kimazingira, watu wanakopa hawalipi ama?
nifunge. No, sio kukopa halipi. Kwanza unajua unapofanya kitu unasoma mle ndani.
Ndio.
Sasa nilipokuwa na duka ndio nikawa nasoma mle ndani. Napata mafunzo mengine yanakuja kwamba okay, mimi kazi zangu nyingi nje.
Okay.
Nakwenda kufunga madishi, nakwenda kufunga madishi, nakwenda hivi, nakwenda hivi, nakwenda hivi. Sasa dukani sina time ya kukaa. Sasa inabidi lazima nimweke mtu dukani.
Ndio.
Na dukani mtu anahitaji kulipwa. Huwezi ukamweka mtu bure.
Sasa
Ingawa sometime mzee wangu Said Zamu alikuwa ananisaidia pale, anakaa kwenye duka. Lakini pia na yeye siwezi kumweka pale nikampotezea time yake sana, umeona.
time yake sasa,
Sasa ndio nikashtuka kwamba kazi zangu nyingi za nje. Kwa hiyo hili duka kama linanipotezea muda na linanipotezea pesa.
muda tu
Sijui umenifahamu?
sasa
Kwa sababu vile vitu tulikuwa huuzi sana vya nini. Sana ni kazi. Na tayari kazi nikatoka.
ambazo unatakiwa ndio katende kuliko.
Halafu na problem nyingine ikaja kwamba anakuja pale dukani ananiuliza mimi.
Kwa hiyo yote utakayemweka anaondoka.
Akiambiwa mimi sipo sometime pap anaondoka.
Okay.
Umeona? Halafu sasa pia napigwa simu, niko kazini bwana hivi mwisho nikaona kwa nini sifungi ile duka? Nikabaki kufanya kazi hivi hivi. Kwa hiyo nikafunga, nikafanya kazi hivi, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi kazi yako kubwa ipi? Ni kufunga madishi na kudili na TV au kufunga CCTV au hizi zote mbili ni kitu kimoja?
Zote ni kitu kimoja. Kazi yangu kubwa ni kazi kubwa hasa ilikuwa satellite madishi.
Okay.
Tunafunga madishi na kuna kipindi tulikuwa tuliwahi kufanya kazi kwenye dila mmoja mkubwa wa Sky yule. Tulikuwa tunafanya kazi pale, tumefanya kazi sana pale, tunafunga funga madishi tu. Umeona? Kwa kifupi sisi sana tunadili na channel za nje. Umeona? Channel za nje tunadili sana, za Kiarabu, za nini, za Europe au vishoka vishoka wengi ndio tunafungia channel zao. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya satellite, madishi, wiring hizo, unataka TV chumbani, vyumba vingine, kuna wengine anataka TV kwenye vyumba vyote, tunapeleka waya, umeona?
Vyote.
Area
Katika utafiti wako labda unasema mnadili na channel za nje tu. Vipi nikitaka mimi service ya channel za Tanzania naweza nikafanikiwa?
channel za Tanzania unaweza kufanikiwa mbili tatu kwa sababu sio nyingi. Anaweza kufanikiwa lakini sio nyingi.
Okay.
Kuna kipindi tuligundua, manake inakuwa tunafanya kazi sana kwenye ma internet, tuna search, tuna mpaka tukagundua satellite moja ilikuwa na channel ya Tanzania TBC moja tu, TBC 1 miaka ya zamani kidogo.
Ndio.
Sasa Tukamwambia na Chidi, tukaamua tuitafute ile satellite. Tukaangalia size ya dishi inakubalika, inayotakikana ni dishi kubwa kidogo. Tukapigana nayo ile, tukatafuta dishi kubwa, tukafunga pale nyumbani, tukajaribu, tukabidi dishi tupeleke juu ya bati. Nikapeleka dishi juu ya bati, tukapiga tukapiga mpaka tukaipata. Tulipoipata, sasa tatizo lake kwamba dishi lote na receiver yake yote channel moja tu,
Moja tu ambayo kimtizamo maana haina tija.
Haina tija kutokana na kwa sababu unahitaji channel nyingi za hapa, umeona. Kwa kifupi channel za Tanzania zipo lakini ni kama mbili.
Okay.
Sasa hivi zinapatikana kama mbili.
Sawa. Una kampuni?
Kampuni ninayo ndogo, sio kubwa, maanake kuna jamaa yangu mmoja kule Afrika kama mimi bro, jamaa mwana ndugu yako ana kampuni kubwa sana kama Bakhresa. Sasa bro, ikabidi niulize bwana, vipi tunasikia una kampuni? Nikamwambia kampuni ninayo ya kujituma mwenyewe tu.
Okay.
Na kampuni ambayo nafanya official kabisa, umeona, na nafunga madishi.
Ndio.
Na sasa hivi kuna, unajua teknolojia hii inakwenda kila baada ya muda, sasa hivi inakwenda mbio sana, inakwenda mbio sana kwa sababu madishi yalianguka.
Ndio sana na mabadiliko.
Yalipoanguka madishi tayari watu wanatumia internet. Internet imeua madishi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunadili na box za internet. Kila kitu kibox internet, huna haja kufunga dishi.
Sasa.
Sasa baadaye imekuja kamera CCTV, ilikuwa ipo lakini ilikuwa imejibana kidogo. Sasa hivi imetokeza watu wengi wanataka kamera. Kwa hiyo tunadili na CCTV na internet box sasa hivi.
Okay. Kila kazi inakuwa ina changamoto zake. Sasa wewe tutizame katika, tuachane na plumbing kwa sababu sasa hivi sio big deal kwa upande wako. Tutizame katika hizi TV services unazofanya na CCTV, labda ni changamoto gani ambazo zinakupa muda wa kuumiza kichwa na labda zina ugumu kuzitatua?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto zipo za kazi yenyewe. Kwa mfano kama kazi ya dishi, sometime unatafuta signal, hasa hizi za Europe hizi zinakuwa zina tabu sana.
Ndio.
Wakati mwingine una 2 hours hujapata signal. Unahangaika na baridi unaijua, na uko juu ya ngazi. Sometime unaweza kufanya kazi mpaka mwisho umechoka, inabidi ushuke umwambie jamani nitakuja kesho. Kwa sababu sometime ni ngumu sana, umeona? Na inakuwa tayari ishafika vile, inakuwa ile kazi hata hailipi tena.
Okay.
Umeona? Hizo ni changamoto moja. Na nyingine wateja.
Okay.
Sometime namfanya kazi mtu, umemaliza anakwambia pesa sina, au pesa njoo kesho au hivi, umeona?
Wanakukopa hao sasa.
Wanakukopa. Nadhani na hawafahamu kwamba wewe ile ndo kazi yako.
Hii wanaokopa ni jamii gani?
Zote nyingi, jamii nyingi, umeona? Au wengine wanakujua mfano tena ndo wengine baadhi, wengine pia wa Europe, lakini wa Europe tayari nimeshawajua nchi gani na nchi gani, kwa sababu nimedili nao sana wale. Tayari najua hawa korofi. Hawa kuna wengine nikifika naambia bwana andani nifungie dishi na nini. Sasa sana nadili na watu wa Europe.
Ndio.
Kwa sababu system ya madishi imekufa, lakini Europe bado wanatumia wale nchi za Slovakia,
Poland, Croatia.
Poland. Poland sio sana. Poland wagumu sana wale. Wale bwana wanafunga wenyewe.
Kuna mshikaji wangu ndo kazi zake, yani nilikuwa nafanya naye kazi.
Wanafunga wenyewe, yani wale sana tunadili na Slovakia, Romania. Lakini Romania inabidi uweko nini sana, kwa sababu sometimes unachukua pesa mwanzo. Hapo manake wao kila siku anakwambia mimi sina.
Ishawahi kutokea labda unakwenda kwa mteja ambaye bwana, hii kazi yako itakukosti paundi 100. Unaifanya kwa wakati na unaifanya inavyotakiwa. Alafu inafika wakati wa kulipa, yule akakulalamikia, bwana, paundi 100 nyingi, nataka nipunguze. Ushawahi kukutana na kadhia kama hiyo?
Inatokezea sana sana, wananifanya wajanja, lakini inakuwa ngumu. Tunakuwa tunajaribu sometimes mpaka mnagombana.
Akisema halipi.
Analipa, hawezi kusema halipi. Akisema halipi, naambia bwana no, kwa sababu naambia okay, kazi imemaliza, kwa hiyo lipa. Sasa kama unamuhisi analetea nini nini, wewe unakwenda unafungua dishi tu.
Kwa hiyo unajipa kazi nyingine ya ziada.
Unapata kazi ya ziada, lakini unalifungua unakosa yote.
Bora ukose pesa, lakini naye asipate.
Unafungua dishi, ukifungua vile ukiligusa tu anakuja na pesa mbio. Kwa sababu wale lazima wapate chana zao.
No, okay.
Ni lazima manake wao kama sijui kitu gani manake.
Sawa.
Lakini sio sana.
Sawa. Kuna hapa Leicester tuna jumuiya yetu, na kwa bahati nzuri kuna mjasiriamali mmoja alikuja alisema yeye yuko tayari kuwafundisha vijana ambao wanataka kazi katika kuhakikisha kila kijana afanye kazi, na yeye alijitolea kufanya kazi ya kufundisha kwenye masuala ya wooden floor, tiles na vile vile upakaji rangi. Sasa wewe tunajua plumbing umesomea na uko vizuri, maanake kwa mujibu wa maelezo, kwa sababu umeshafanya kazi katika sekta kubwa kubwa kule Tanzania, ushafanya kazi hapa, ushafanya kazi katika jengo la jumuiya yetu vile vile. Nakumbuka umekuja umefanya fitting ya mifereji na maji yakawa yanapatikana. Sasa wewe personal labda unaweza ukawasaidia vipi vijana au wale watu wote ambao wanataka labda kufundishwa plumbing, utakuwa uko tayari kuwasaidia kuwasomesha, ama mbinu gani na njia gani wapitie ili wafikie katika level kama yako?
Haya ni jambo moja zuri sana. Kwa kweli mimi niko tayari kumsaidia yoyote vijana, au kama kuna mtu yoyote anataka ajue kufunga kamera au kufunga satellite au niko tayari kumfundisha na niko tayari kumpa njia, umeona, afanye hivi afanye hivi afanye hivi, na wala sitomchaji.
Okay.
Mimi niko tayari kumfundisha mtu yoyote ambaye anataka kufunga satellite, anataka kujua kufunga CCTV, umeona, kwa sababu ni akiba unajiwekea wewe mwenyewe, umeona, unajiwekea akiba, kwa sababu kama mimi mwenyewe alhamdulillah imenisaidia na nimeona faida yake, kwa sababu kazi yangu ya mikono ambayo nimetoka nayo Afrika, kwa sababu hata hiyo satellite imekuja, lakini kwa sababu baada ya kuwa fundi kule, kwa hiyo sasa kazi nyingine inakuwa ni rahisi.
Mashallah. Ndio.
Kwa hiyo kazi za mikono ni nzuri sana, zinatusaidia sana.
Ndio. No.
Kwa hiyo kama mtu yuko tayari, mimi niko tayari kumfundisha yoyote yule, hata hiyo plumbing kama anataka mtu naweza kumfundisha, umeona, kwa sababu kama anasema nimefanya kazi sehemu nyingi tu kule Afrika, nimefanya kazi sehemu nyingi, nimefanya kazi, nimetia fitting school ile ya Milo yote ile, mimi ndio nilikuwa fundi mkuu pale skuli ya Milo.
Sasa. Ndio.
Nimefanya kazi hoteli ya Bwawani, hoteli ya Bwawani nimefanya kazi kwanza, nilisoma pale hoteli ya Bwawani practical yangu. Baadaye walipochukua wale jamaa, waliponunua ile hoteli kutoka kwa serikali, mimi ndio nikawa fundi pale, lakini tena walikuwa korofi wale jamaa, tukaondoka sisi pale.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa kule sehemu nyingi sana, hata na wewe nakumbuka nimefanya kazi Dau, Tembo, na nilikuwa Kilua Coffee vile vile pale, nilikuwa napiga juu mawili kabla sijaingia Dau, naingia Kilua Coffee pale Malindi Guest House pia.
Ndio. Ah, ndio.
Sasa ile ndio kazi yangu ambayo nimeajiriwa, na mimi nilikuwa sitaki kuajiriwa kule kwa sababu kazi zangu za mikono tu.
Okay. Sawa. Kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yangu hapa inaitwa Azamsat.
Zamsat. Kwa hiyo anytime tukikitaka kuna contact ambazo tunaweza kuzipata tukakupigia.
Contact zipo, namba yangu ya simu ipo, na namba yangu hii ya kawaida ndio namba hiyo hiyo.
No.
Nao namba ya duka ya dukani mpaka leo inafanya kazi ile.
Website.
Umeona? Kwa kifupi, ile nilipofunga duka ofisi imehamia nyumbani.
Website. Okay.
Umeona?
Kwa hiyo vitu vyote kama kawaida.
Vitu vyote ni kama kawaida, kazi inaendelea, haikufungwa.
Sawa.
Tulifunga duka tu.
Kabla tujamaliza kipindi, labda unataka kuwaambia nini vijana au watu wazima wanajumuiya hapa, kipi kifanyike katika kuhakikisha watu wanaendelea na maendeleo mazuri ya utendaji wa kazi?
Mimi kwa vile ni mtu wa kujiajiri mwenyewe, kwa hiyo ningependa vijana wajitahidi kuingia katika kusoma mambo haya ya kiufundi, kwa sababu yatawasaidia baadaye popote wanapokwenda. Ujuzi hauzeeki. Unapokwenda nchi yoyote una ujuzi wako, hawezi mtu akakusanifu. Unafungua kampuni yako, unafanya kazi zako wewe mwenyewe na watu watakutafuta popote unapokuwa, popote ulipo watu watakutafuta, kwa sababu wasomi, wanani, wanasiasa wote, marais wote watakutafuta, utaingia kila pahali.
Okay, sawa. Sawa. La mwisho kabisa, vipi kuhusu coaching staff?
Na
Maanake nilikuwa najua Umesomea ukocha?
Ukocha nilisoma kidogo. Nilisoma kidogo ukocha na nilisoma kufundisha watoto, nilisoma kozi mbili. Kozi moja coaching ya watoto na pia ya nini ile ya kuwalea watoto pia.
Okay.
Nilisoma ile kozi mbili na nikafanya kidogo, lakini kulingana na time yangu, kwa hiyo sikuweza tena kuendelea.
Kwa jumuiya tukikuhitaji sasa, labda uwalee watoto wetu kwa kupitia football, utakuwa?
Mimi niko tayari. Mimi niko kwenye jumuiya, niko tayari kwa lolote lile. Nyewe mkiwa na shida ni teni tu, mkitaka plumbing, ya plumbing pia sio kama sifanyi.
Ndio.
Plumbing nafanya lakini sifanyi sana, umeona. Sometime naweza kufanya nikipata time. Kama sasa hivi kuna brother wangu na yeye pia anafanya, kwa hiyo sometime tunakuwa tunafanya. Hata juzi tumefanya hapa mjini. Tumefanya town, kuna saluni moja hapa. Tulichukua tukafanya, tukaitengeneza sisi yote.
Okay.
Tukatia kamera, tukafunga vioo vya saluni, tukatia masinki yale wanayo ya kukoshea nywele, saluni ya wanawake kwa sababu.
Ya kuoshea nywele ndio. Okay, sawa sawa.
Tukafanya fitting, tukawekea kila kitu. Na umeme pia.
Sawa, shukrani.
Na umeme pia tunafanya, umeona, kwa sababu nimesoma umeme pia.
Okay.
Umeme nimesoma Northampton College.
Alright.
Nilisoma mwaka 99. Nilisoma pale Northampton College, nilisoma umeme, lakini nimekimbia sikumaliza. Lakini najua kwa sababu najua toka kwa Afrika.
Sawa. Okay, sawa. Shukrani sana bwana.
Haya, asante.
Tumefurahi sana kuwa nawe na tumepata mengi kujua kuhusu kazi zako na vipi jumuiya inaweza kunufaika na wewe.
Asante sana, na mimi nakushukuruni sana kwa kuni
Invite katika.
invite na.
Sawa. Wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni Suleiman Saleh Zamu. Mimi naitwa Omar Hussein. Nyuma ya kamera Suleiman Humud almaarufu kwa jina jingine ni TS, vile vile ni director wa vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kugonga kengele ili kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Kwa leo hatuna la ziada isipokuwa tu baki nasi katika vipindi vyetu vingine. Asanteni.